Na nikupongeze kwa jinsi unavyoumwa na watoto. Umekuja ni mwakilishi pekee kuja na hoja binafsi ya swala hili, ingawa alikuwa wengine tuko nyuma kwenye sekta ya wizara ya afya. Serikali hapa kwa muda mrefu imetuahidi mashine ya DNA. Leo nataka kuhoji na nashukuru serikali nzima ipo leo, angalia kwa haraka haraka wapo. Hebu watu waambie mashine ya DNA imefikia wapi? Ipo haipo? Wananchi wapate kujua.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo Mheshimiwa Jaku amesema, of course swala hili tumekuwa tukilizungumza muda mrefu. Kuna wale ambao walikuwa wakisema ikiletwa itasaidia na kuna wale ambao walikuwa wakisema ni rahisi kupeleka Dar es Salaam kuliko kuwekwa hapa kwa hali ilivyo, lakini serikali ikatoa maamuzi kama kile chombo kinunuliwe. Huo ndio uamuzi wa serikali, na kwa sababu kuna program ya Legal Sector Reform, fedha zake zimetengwa kwenye ile program ya Legal Sector Reform. Sasa zile zinakwenda kwa awamu, unamaliza program moja ndio inakuja program nyingine. Sasa kusema lini hilo siwezi nikamjibu kwa sababu zile zinakwenda na program, ni program ya miaka 5, lakini tunamwahidi uamuzi wa serikali kwenye chombo hichi cha DNA kwa sababu kimekuwa cha muda mrefu, uamuzi ni kinunuliwe. Shukuru.
Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, mimi namheshimu sana, lakini kwa hili itabidi kidogo, hata kama ataswalisha mimi itabidi nisimfuate kwa hili. Hili swala Mheshimiwa Mwenyekiti, uzuri wewe mwenyewe ulikuwa shahidi. Serikali miaka 4 na huwa 5 kuingia 6 tuko hapa. Waseme tu serikali limeshindikana hili swala, wananchi wakapata kujua. Haina haja ya kuzongana huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waseme serikali, serikali ipo, wameshindwa hili swala. Si aibu kushindwa, vibaya kuiba, lakini kushindwa si kitu kidogo. Nimeshindwa bwana, kurejesha kauli si tatizo, wananchi wakata fahamu. Narudia tena Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii isingekuwa madarakani bila kwa wananchi. Wananchi ndio leka serikali madarakani. Kama kushindwa hakuna tatizo. Tuliambiwa kimo ndani ya meli, hasa tukienda kwa zeta zipo, tuliambiwa imo kwenye meli. Jumaduni kaka pale, tuelezwe tu kama ile meli imeharibika au vipi, tujue. Huu si ustaarabu Mheshimiwa Mwenyekiti, si ustaarabu kabisa.
Mwanasheria Mkuu.
Wananchi watusikiliza, wana imani na baraza hili. Leo tunataka kujitia matope kwa swala hili. Iseme tu, wala si aibu kushindwa. Lugha ndogo imeshindwa.
Umeeleweka Mheshimiwa, umeeleweka. Mwache Mwanasheria Mkuu akupe majibu. Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba Mheshimiwa Jaku afahamu kama yeye anavyoumwa na jambo hili na sisi sote linatuuma, kwa sababu na sisi pia ni wazazi, sisi pia tuna watoto, sisi pia tuna ndugu. Kwa hiyo haya anayozungumza yeye asidhani anamuumiza yeye tu peke yake, na sisi sote, mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanatuuma. Na wewe ndio uliokuwa kiongozi ulioleta hoja binafsi ya mambo haya, na tumezungumza muda mrefu ofisini kwangu juu ya mambo haya. Ninavyosema mimi na ninavyolifahamu ni kwamba ni kweli tatizo hili limezungumzwa muda mrefu, na maamuzi ya serikali ni kwamba kifaa hichi kinunuliwe. Kununuliwa kwake kimetiwa kwenye program ya Legal Sector Reform, na zile fedha zinatolewa kwa awamu. Sasa itapofika awamu ya kununuliwa kile kifaa kitanunuliwa, wala sio fedha nyingi za kusema Mheshimiwa Jaku serikali imeshindwa kununua kifaa cha DNA, wala si pesa nyingi. Lakini awe na subra na wala asijenge hoja ya kama wengine wote humu hawaumwi na jambo hili, analoumwa ni yeye tu peke yake. Sote Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo linatuuma kama ambavyo linawauma waheshimiwa wajumbe wote humu, lakini hiyo ndiyo ahadi ambayo imetolewa na serikali na hivyo ndio ambavyo tutalishughulikia. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaku.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa, nilichozungumza mimi ni Kiswahili. Tena labda nizungumze kwa lugha nyepesi kidogo apate kusikia. Serikali iliahidi ndani ya chombo hichi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakuwa makini ukafuatilia, ili ahidi chombo kimo kwenye meli, itafika muda mfupi, wajumbe waliokuwepo na wanisaidie, ni kweli uongo?
Sasa waseme tumefunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja ngoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa Mheshimiwa Jaku, nakuomba kwa hisani yako. Nasemaje, aliahidi hayupo, japokuwa serikali ipo. Sasa sikiliza, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu ameshatoa maelezo mazuri sana ya kuwa wewe uridhike kwamba ni process kubwa, sio jambo la leo kesho mashine ikapatikana. Tusubiri mwaka ujao, tutakuja kuiuliza tena serikali. Wewe utaiuliza, Mungu atakuweka uhai, utakuja kuiuliza serikali, lakini tusi prolong maneno na nini, haisaidii mheshimiwa.
Mwenyekiti, ngoja.
Umenifahamu?
Mimi nilichouliza ni Kiswahili kidogo tu. Tuliahidiwa ndani ya chombo hichi tena kwa lugha ya Kiswahili. Mashine ya DNA imo kwenye meli, muda mfupi itafika.
Sasa ndo nasema Mheshimiwa Jaku, tuache tuendelee, tuache na kuomba, tuache tuendelee.
Sasa wajibu tu wa labda mfadhili hakupatikana.
Majibu umeshapata.
Wananchi watatuhukumu huko. Tuendelee.
Asante, asante.
Mheshimiwa.
Mimi ndio nasema.